Yes, bwana nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli pamoja na Zuchu wakiwa kwa shishi wakati wa kuftari wameweza kutoa majibu ya maswali yote ambayo watu walikuwa wakijiuliza siku zote, lakini kwa namna moja ama nyingine nguli wa muziki wa Bongo Flava ameweza kumkingia kifua mpenzi wake Zuchu na kumwambia wakati ukifika basi kila mmoja atajua nini ambacho kinaendelea. Lakini pia vile vile anakwambia wamekuwa wakishuhudia na kusikia matusi na kelele zote ambazo zinapigwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii zikiwahusisha wao, lakini wanakwambia hayo yote wao wanayaweka kifuani kwa sababu wanajua kile ambacho wanakifanya. Lakini nguli wa muziki wa Bongo Flava anakwambia ameweza kuzipata stori nyingi ambazo zilikuwa zikimuhusisha yeye na Tanasha hivi karibuni, lakini anakwambia hakukuwa na ukweli wowote na yeye tayari alikuwa amekwisha ongea na mpenzi wake na hivyo hakukuwa na shida ambayo iliweza kutokea. Anakwambia Tanasha ni mzazi mwenzake, hilo halitobadilika na halitokuja kubadilika. Iwe Tanasha iwe Zuchu anapenda au hapendi, tayari ilikwisha tokea, na hivyo yeye Zuchu amefika kwenye mahusiano hayo, mambo yalikwisha tokea miaka ya nyuma, kwa hivyo hana budi kuweza kukubaliana nayo na pia vile vile kuweza kuona ni namna gani ambavyo maisha yanaweza kuzidi kusonga mbele zaidi. Kwa hivyo jambo hili linazidi kuwa kubwa na watu wengi wanazungumza kwa namna moja ama nyingine na kusema kwamba ili mambo yaweze kuisha basi nguli wa muziki wa Bongo Flava anapaswa kuweza kumuoa Zuchu kwa ndoa ili Zuchu aweze kuwa na amani ya moyo. Sasa nguli wa muziki wa Bongo Flava anajibu na kusema kwamba jamani, haya mambo yeye pia anayatambua, lakini anakwambia anatamani sana kuweza kuingia kwenye ndoa na kuweza kumfurahisha mpenzi wake kwa kuweza kumuoa, kwa sababu anakwambia ni fahari ya kila mwanamke kuweza kuolewa kwa ndoa, lakini pia vile vile fahari kwa familia ya Zuchu pale watakapoona binti yao kaweza kuolewa kwa kuweza kufata protocol zote. Sasa anakwambia yeye kwa namna moja ama nyingine jambo hili lipo mikononi mwake, na hivyo muda si mrefu mashabiki na wale wote ambao wamekuwa wakiwasupport watafurahia, kwa sababu anakwenda kukamilisha jambo kubwa na jambo ambalo anaamini kabisa mpenzi wake Zuchu atafurahishwa nalo. Kwa hivyo kwa namna hii inaweza nikasema nguli wa muziki wa Bongo Flava anathibitisha kwamba yeye na Tanasha hawajarudiana kama ambavyo mitandao ilikuwa ikidai, lakini pia vile vile anathibitisha na kwamba yeye na Zuchu watafunga ndoa hivi karibuni. Hili halina shaka, kwa sababu anakwambia siku zote amekuwa akizungumza, lakini mambo yamekuwa hayakamiliki, na hivyo yupo tayari kuweza kukamilisha jambo hili ili mambo mengine yaweze kuisha na watu tuone kama watazidi kuzungumza au watakaa kimya. Hii ni kauli ambayo ameweza kuizungumza Diamond, lakini pia vile vile anakwambia anampenda kweli kweli Zuchu, na hivyo hakuna namna yoyote ile ambayo itamfanya yeye aweze kuachana naye, iwe mvua au liwe jua, yeye atapambana na mpenzi wake usiku na mchana. Kwa hivyo hii inaweza nikasema ni kubwa sana. Nini maoni yako? Unahisi nguli wa muziki wa Bongo Flava atakamilisha jambo hili mapema kama ambavyo anadai? Bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV, baki nasi, asante sana.